Ye, mambo vipi? Kama kawaida mbele yenu ni Kikuji Chuma mchambuzi, lakini leo ni mwenye Simba yake. Leo nakuja kutoa tathmini ya mchezo ambao kabla ya hapo niliwahi kuongea hivi hivi kwamba matokeo yatakuwaje ikitokea matokeo ya Simba kupoteza au sare, lakini iwe tu ni matokeo ya kimpira, ila kiukweli swala la Ihefu kufungwa likuwepo tu, kwa sababu tumeona Ihefu wamefunga timu ambazo alikuwa anaendana nazo, lakini kwa Simba ni maji mazito, kwa sababu hata walivyokuja Chamanzi pale walichezea wakadai tunarudi kwao. Ndio yale yale nasema mpira una kulipiza visasi, visasi ni kujituma. Tumeenda Mbeya pale wameleta kiherehere, kwa sababu kiherehere walicholeta ni cha vipi? Yani wao wametukosea nidhamu, wamecheza mpira kama tunaocheza sisi. Na mara nyingi niwakumbushe watazamaji, Simba huwa haifungi timu mbovu. Simba ikicheza timu mbovu inaweza kudefense, Simba anapata shida kupata matokeo, lakini Simba anaadhibu timu ambayo inacheza lakini inakosa nidhamu. Ihefu wamekosa nidhamu leo, wamenyooshwa kwa kukosa nidhamu. Pia umahiri na umaridadi wa mfungaji Baleke, namfananisha kama mchezaji mmoja hivi Nigeria zamani alikuwa anaitwa Aghahowa Julius, anapiga anaenda anahakikisha. Na mwingine tena Mnigeria alikuwa anacheza Everton miaka ya nyuma hivi, anaitwa Yakubu Aiyegbeni. Huyu Baleke ni mshambuliaji ambao ndio washambuliaji wale ambao wanahitajika kwenye timu na mpira wa kisasa, kwa sababu anacheza, hapigi shuti au afanye kitu akasikilizia, yeye anataka ahakikishe. Kwa hiyo leo Ihefu ameingia kwenye mtego ambao pia walikuja na dhana kwamba Simba ataingia kwenye uwanja wao wa pale nani estate pale wapi Mbarali pale kwa Baruku pale kwamba ataingia na ile kuhofu na nini, na pia kikosi ambacho Simba ameingia nacho leo. Leo tumeona no Manula, no Chama, no Ntibazonkiza, no Kanute, no Firi, no nani mwingine huyu, kuna mwingine muhimu sana ambaye Banda, Peter Banda hayupo. Wote hawa wapo, kuna wengine pia nimewasahau, lakini timu ni kubwa. Timu nilishawahi kusema kwamba timu inasajili wachezaji 25 mpaka 27 kwa ajili ya kupambana. Yaani hii leo kocha kanikumbusha nani staili ya mzee Alex Ferguson au Arsene Wenger, kuamini kila mtu aliyeko kwenye timu kwa sababu ni wachezaji wa timu. Ingefungwa Simba leo tusingesema kwa sababu kacheza Gadieli. Ingefungwa Simba leo tusingecheza kwa sababu kacheza Ali Salmu. Lakini tungesema Simba ndo imefungwa. Sasa huyu kocha akaonyesha kabisa kila mchezaji aliyoko kwenye timu ni muhimu, sio kwamba wakuja tu kujaza majina. Nikumbusha kipindi mwaka 1993 Manchester United walifanya usajili wa nguvu sana, walimtoa Dwight Yorke kutoka Newcastle kuja Man United kwa dau kubwa sana ambalo lilivunja rekodi, watu wakabeza sana. Kwanza ni mtu mweusi yule na nini, akaja tena akamng'oa Andy Cole Aston Villa, watu pia wakabeza hivi hivyo, lakini mwisho wa siku wale wakawa mastaa. Tunakuja kwa mzee Wenger tena. Mzee Wenger alikuwa anapandisha vijana wadogo akina Yaya Sanogo wa nani wa Ufaransa. Kuna mtu kama Patrick Vieira aliwatoa kwenye timu ndogo. Huyu Vieira alitoka kitu kama sio Lens ni Llorente, lakini wakaja kuwa mastaa wakubwa, wanakuwa mastaa wakubwa kabisa kutokana na kwamba kocha wanaona kuna vitu. Tukiangalia kwa hii miaka ya karibuni tena Man United walikuja akina Mame Biram Diouf, Tayo Blackett, akina Rashford ambaye mpaka sasa hivi ni star wa dunia. Tunakuja tena kwa mzee Arsenal tena amekuja na mtoto amevumbua akina Bukayo Saka, wakina Bakari Sagna, alikuja akina Emmanuel Eboué. Yaani ni makocha ambao wanajua kutengeneza. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu huyu kama atapewa muda, kwa sababu sisi tunafeli mara nyingi kwa ajili ya kwamba kocha anapewa timu anatakiwa apate matokeo hapa hapa. Tumeona leo Robertinho ameingia na kikosi ambacho yeye hana, yani tuseme msimu huu hana mchezaji ambaye ni ingizo lake. Kwa hiyo akipewa nafasi, mimi naamini Simba itakuwa kali, Simba itakuwa kubwa, kwa sababu tumezoea hata huko Ulaya pia kuna timu huwa hazivumilii makocha. Timu kama Bayern Munich, timu kama Real Madrid, timu kama PSG na timu kama Manchester City na Chelsea hazivumilii makocha. Kwa nini? Kocha anakuja anapewa fungu, ananunua wachezaji ambao walikwisha kamilika. Lakini kwenye hizi timu ambazo nimetaja, nimesahau kuitaja timu moja ambayo pia ina uvumilivu, Borussia Dortmund yenyewe pia ni timu ambayo inaweza kauza mchezaji ukasema itayumba, lakini inapanda. Haya, tunakuja Barcelona ambao kidogo wamepotea, lakini wenyewe walikuwa na staili hiyo hiyo ya kupandisha vipaji wakina Lionel Messi, tumeona Andres Iniesta, wengi tu ambao wamepanda pale, japo La Masia kidogo imepotea ile chuo chao cha wachezaji, lakini mi naamini huyu Robertinho kama atapewa mifumo hii ataenda vizuri, atakuwa atafuata ile mifumo ya mzee Wenger, mzee Ferguson Na timu kama Borussia Dortmund au Barcelona, lakini atakwepa mitego hii kama ya nani ya wachezaji hawa hizi timu nyingine nilizozitaja hizi Bayern Munich, kwa sababu tumeona pia kuna mchezaji fulani hivi alitokea PSV Eindhoven, nimemsahau kidogo, lakini alikuwa ni wa kawaida sana, akaenda timu ya Arsenal pia alikuja kuwa nyota sana. Kwa hiyo mimi naamini kocha kwa leo, kwa wachezaji wote ambao wamepambana leo, na ukiangalia squad ile iliyokuwa ya Ihefu, namuona Yacouba Songne, Mkongwe huyu Chirwa alikuwepo, Mahundi naye alikuwa amekamata dimba, Nyoso na nani. Alafu ukienda ukiangalia squad iliyokuwa ya Simba leo, ambaye star nadhani alikuwa yani mtu wa yani ambaye alikuwa wa kutegemea mbele pale ni Baleke, alafu nyuma kuna nani Onyango na Kennedy. Wengine wote ni hao ambao wanadharaulika. Mimi siwezi kuwadharau wachezaji hata siku moja, lakini wengine walikuwa wanadharaulika, wanaonekana tia maji tia maji. Tumeona hata kwenye grupu zetu nyingi watu tulikuwa tunawaambia tulieni, mwalimu amesoma, ana taaluma, anajua anafanya nini. Oh bwana, hii game ya leo Mungu asaidie tu. Lakini mwisho wa siku tumeona hata baadhi ya magoli yaliyofungwa, kosa kosa zilikuwa nyingi kwa upande wa Simba tofauti na Ihefu. Wale ambao tulikuwa tunaona wamekamatwa, niliona kabisa Chirwa namsikia tu akitajwa labda kwenye matukio ya rafu, lakini kwenye kung'ang'ania mpira na kushambulia kidogo angalau Yakuba. Kwa hiyo mi kwa leo nasema Simba ameshinda, na ndio timu kubwa zinapofanya kwamba timu kubwa inashinda mechi ambayo inadhaniwa ni ngumu. Timu kubwa inaadhibu mtu ambaye anacheza bila kuiheshimu hiyo timu kubwa. Kwa hiyo Simba ameshinda na amevunja rekodi na amewalipia madeni wenzake wote waliopoteza pale Ubaruku. Yanga alipoteza moja pale, Azam amepoteza pale, Simba ameshinda 2-0. Kwa hiyo tumewalipia madeni, tufanye na wao hajafungwa. Kwa leo imeisha hapo. Mi ni mnyama, ndio maana Simba akicheza natoka na nyuzi yangu hivi, huwa najiamini sana. Asante.